Mheshimiwa Naibu Spika, mikakati ya ulinzi kwa wenye ualbino. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanalindwa kama ifuatavyo. Ya kwanza, serikali inaandaa mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino TAS na wadau wengine wote. Na jana tulikuwa na uongozi wa kitaifa wa wenye ualbino TAS kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na viongozi wa jamii hii ya wenye ualbino. Mbili, serikali inaandaa kikao cha wakuu wa mikoa wote Tanzania bara kitakachofanyika tarehe 3 Julai 2024 kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya ulinzi na watu wenye ualbino. Tatu, kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa elimu maalum kwa mikoa yote hapa nchini. Nne, kufanya mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 na kuandaliwa kwa mkakati wake wa utekelezaji wa miaka mitano, National 5-Year Implementation Strategy 2024-25 up to 2029-2030, na mkakati wa ufuatiliaji wa tathmini wa miaka mitano ambayo utazinduliwa mwaka ujao wa fedha wa 2024-2025. Tano, kukamilisha na kuzindua mkakati wa miaka mitatu kutoka mwaka 2024 mpaka 2027 wa upatikanaji wa teknolojia za saidizi kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino, na mkakati huu umepangwa kuzinduliwa mwezi Julai 2024. Sita, kuandaa na kukamilisha mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu unaoanza mwaka 2024-2025 mpaka mwaka wa fedha 26-27. Saba, kuendelea na ubainishaji na usajili wa wenye ulemavu ngazi ya kijiji na mtaa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na kanzi data ya watu wenye ulemavu niliozindua siku ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 2 Disemba 2023 hapa jijini Dodoma. Na nane, kuendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mwongozo wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muktadha uliopo, vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja mmoja. Isitoshe, kutokana na maelezo yaliyotangulia, ni dhahiri kwamba tayari serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti na masuala lililobaki ni upande wa ushiriki wa makundi yote ya jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo viovu vinakomeshwa hapa nchini. Hivyo basi, kwa kutambua jukumu lililonalo kama taifa, nitumie nafasi hii kuyataka makundi na taasisi mbalimbali katika jamii kuendelea kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo vya kikatili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuzuia unyanyasaji na mauaji ya watu wenye ualbino, mamlaka za mikoa na serikali za mitaa zinawajibika katika usimamizi, ulinzi na utoaji wa huduma kwa watu wenye ualbino. Hivyo basi, wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa.